Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea au yanajiri sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hadithi ama suala hili la kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole. Mitandao ya kijamii na akaunti za kidijitali zake za mtandaoni Humphrey Polepole zapotezwa hewani ghafla na kufungwa mara moja. Watanzania wazua wasiwasi na taharuki baada ya akaunti za Facebook, Twitter na YouTube za Humphrey Polepole kutoweka ghafla pasipojulikana masaa machache tu baada ya kutekwa nyara kwake. Maria Sarungi hata hivyo avunja ukimya katika mtandao wake wa kijamii sasa hivi na kuelezea Watanzania kilichojiri. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Katika hali ya kushangaza kufuatia kutekwa nyara kwa Humphrey Polepole, akaunti rasmi za Instagram na Facebook na Twitter za aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole zimefungiwa na kupotezwa hewani, hatua ambayo imezua mjadala na uvumi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakiingiwa na hofu. Kuzimwa kwa akaunti hizo kumekuja saa chache baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba Polepole alitekwa nyara na watu wasiojulikana nyumbani kwake mnamo Oktoba tarehe 6 mwaka huu. Ukimya huu wa kidijitali mtandaoni ambao haukutarajiwa umezidisha wasiwasi wa wananchi, huku Watanzania wengi wakionyesha hofu juu ya kutoweka na kutopatikana ghafla kwa uwepo wake mtandaoni. Kuzimwa kwa akaunti zake za mitandao ya kijamii Humphrey Polepole baada tu ya kutekwa nyara au kutoweka imekuwa moja ya mada iliyojadiliwa leo sana katika mitandao ya kijamii Tanzania. Hapo awali watu wengi walidhani kwamba akaunti za Polepole kufungwa baada ya kutekwa nyara ni matokeo ya udukuzi au kuwa hacked au kufutwa kwa makusudi, kwa kuzingatia jukumu kubwa la Polepole kama mtu maarufu wa umma anayejulikana kwa maoni yake ya kisiasa ya wazi na maoni ya kijamii. Kutoweka kwa wasifu wake ama mitandao yake kwenye mitandao ya kijamii kuliongeza tu kutokuwa na uhakika juu ya hatima yake. Baadhi ya watumiaji walihofia kuwa akaunti hizo ziliingiliwa ili kufuta ushahidi au kunyamazisha sauti yake, huku wengine wakikisia kuwa kitendo hicho kilihusishwa moja kwa moja na uchunguzi unaoendelea kuhusu utekaji nyara wake. Wakati wa kuzima unakuja mara tu baada ya kuripotiwa kutekwa nyara kwake, ulichochea hofu iliyoenea na nadharia nyingi za njama. Hata hivyo, uwazi ulianza kujitokeza baada ya mwanaharakati wa haki za binadamu Maria Sarungi kujitokeza mtandaoni kueleza hali hiyo. Katika taarifa yake ya kina, alithibitisha kwamba aliwasiliana na Meta, kampuni ya Facebook pamoja na Instagram na Twitter kuomba kufuli kwa muda kwenye akaunti za Polepole, yani zifungwe baada ya kutekwa nyara kwake ili kuzilinda. Kulingana na maelezo yake Sarungi, hatua hiyo ya kutaka akaunti za Polepole kufungwa ili tu ziweze kulindwa kutokana na udukuzi ilikuwa ya tahadhari pekee, ulinzi wa kidijitali ili kuzuia ufikiaji usioidhinishwa au matumizi mabaya ya akaunti zake katika kipindi hiki nyeti yeye akiwa hayupo. Maria Sarungi alieleza hatua hiyo kama hatua ya ulinzi iliyokusudiwa kuhakikisha kuwa data, ujumbe na historia ya mtandaoni ya Humphrey Polepole inasalia sawa hadi usalama wake utakapothibitishwa. Hata hivyo, Maria Sarungi alifafanua zaidi kwamba kuzimwa kwa akaunti za Polepole baada ya kutekwa nyara haikuwa kitendo cha kukaguliwa au kufutwa, bali ni hatua ya lazima ili kuhifadhi utambulisho wake wa kidijitali na kuzuia udukuzi ama hacking unaoweza kutokea. Alisisitiza kuwa akaunti zinaendelea kuwa salama na zisizobadilika zikisubiri kufunguliwa tena mara tu Polepole atakaporejea salama katika maisha ya umma. Uamuzi wake makini ulipata sifa na ukosoaji, wengine walimpongeza kwa kuchukua hatua za haraka na za uwajibikaji katika kutetea faragha ya Polepole, huku wengine wakihoji athari pana za kufunga majukwaa yake ama majukwaa ya watu wa umma wakati wa shida kama hizi. Bado kuingilia kati kwake kulionekana kutuliza baadhi ya uvumi uliokuwa ukienea mtandaoni. Katika ujumbe wake, Maria Sarungi aliuhakikishia umma na Watanzania kwamba hatua hiyo iliratibiwa moja kwa moja na Meta, yani kampuni ya Facebook, na kwamba majukwaa yote mawili yalijibu ombi lake mara moja. Alishukuru kwamba kampuni hiyo ilichukua hatua haraka ili kupata akaunti zake za mitandao ya kijamii Humphrey Polepole kufuatia utekaji nyara wake na kuhakikisha kuwa hakuna watendaji wenye nia mbaya wanaoweza kudhibiti au kuchezea maudhui yake. Sauti yake ilikuwa thabiti na ya ulinzi, ikipendekeza kwamba usalama uwepo wa Polepole mtandaoni ulikuwa muhimu sawa na ule ule wa kumtafuta katika maisha halisi. Pia alitoa wito kwa wale waliohusika na kutoweka au kutekwa kwake kumwachilia bila kujeruhiwa, akisisitiza kwamba hakuna kiwango cha mwingiliano wa kidijitali kinaweza kunyamazisha ukweli. Kuzimwa kwa akaunti za Polepole baada ya kutekwa nyara kumeendelea kuleta hisia kali. Watanzania wengi, hasa wale wanaoshiriki katika mijadala ya kisiasa mtandaoni, wameelezea hali hiyo kuwa ni ishara ya hali ya wasiwasi.
Nchini ambapo watu walio wazi mara nyingi hukabiliana na vitisho au mashambulizi ya mtandaoni.
Kwao kufungwa
Kwa akaunti zake kunawakilisha kutoweka kwa kidijitali na kimwili, na hivyo kuongeza hofu kuhusu usalama wa watu wanaozungumza kwa uhuru kuhusu masuala ya kisiasa. Wengine hata hivyo wanaona kuzima kama hatua ya busara na ya kimkakati inayotanguliza ulinzi wa data na kupunguza hatari ya kuenea kwa habari potofu chini ya jina la Waangalizi wameeleza kuwa akaunti za Polepole za mtandaoni kufungwa baada ya kutekwa nyara kwake kunasisitiza umuhimu wa usalama wa kidijitali katika migogoro ya kisiasa na kijamii katika enzi ambapo mitandao ya kijamii hufanya kazi kama jukwaa la wanaharakati na lengo la kudanganywa kupata wasifu mtandaoni wakati wa kutokuwa na uhakika imekuwa muhimu.
Polepole. Kama jukwaa la
Wataalamu wa usalama wa mitandao ya kijamii wamesifu hatua hiyo kama mfano unaowajibika wa ulinzi wa kidijitali, neno linalotumiwa kuelezea mchakato wa kulinda mali za mtandaoni katika visa vya utekaji nyara, vitisho vya kisheria au unyanyasaji wa kisiasa. Hatua hii, wanadai, inaweza kutumika kama kielelezo cha jinsi ya kulinda watu walio hatarini katika enzi ya kidijitali. Wakati huo huo, wito wa uwazi unaendelea kushika kasi huku uchunguzi wa utekaji nyara wa Polepole ukiendelea. Kuzimwa kwa akaunti zake za mitandao ya kijamii kwa muda kumewafanya Watanzania wengi kuhisi kutengwa na moja ya chaneli chache ambazo wangeweza kufuatilia maoni na sasisho zake hapo awali. Mashirika ya kiraia yamehimiza utekelezaji wa sheria, kutoa habari iliyothibitishwa kuhusu mahali alipo na ustawi wake, na kuonya kwamba ukimya wa muda mrefu huongeza tu tuhuma na dhiki za umma. Kwa wengi, ulinzi wa utambulisho wa kidijitali wa Polepole huwapa faraja wananchi na wafuasi wake, lakini hauwezi kuchukua nafasi ya hitaji la majibu kuhusu usalama na eneo lake.
Kufungwa
Kwa akaunti za mitandao ya kijamii za Polepole baada ya kutekwa nyara pia kumeibua mazungumzo ya kitaifa kuhusu uhuru wa kujieleza na usalama wa wanasiasa. Wachambuzi wanaonya kuwa hali ya sasa inaonyesha masuala mapana zaidi yanayohusu ufuatiliaji wa serikali, mgawanyiko wa kisiasa na uwezekano wa kuathiriwa na kidijitali. Wanasema kuwa Tanzania lazima iimarishe ulinzi wa kimwili na mtandao kwa raia wanaoshiriki kikamilifu katika mijadala ya kisiasa. Bila hatua kama hizo, matokeo kama vile kutekwa nyara kwa Polepole na hitaji la baadaye la kuhifadhi akaunti zake, hatari ya kuwa kipengele cha mara kwa mara cha mazingira ya kisiasa ya nchi.
kwa sasa
Kuzimwa kwa akaunti za Humphrey Polepole baada ya utekaji nyara wake bado ni ishara ya muda lakini yenye nguvu ambayo inaangazia makutano ya teknolojia, uharakati na haki za binadamu katika Tanzania ya kisasa. Inaonyesha jinsi ulimwengu wa kidijitali unavyoweza kuwa zana ya uwezeshaji na dhima inayoweza kutokea wakati usalama wa kibinafsi unatatizwa. Kadiri uchunguzi unavyoendelea, hatima ya Humphrey Polepole na kurejeshwa kwa uwepo wake mtandaoni vimeunganishwa katika mawazo ya umma, ikiwakilisha mapambano ya kina ya uwazi na haki katika enzi ya kidijitali. Hadithi hii inapoendelea, Watanzania wanaendelea kutazama kwa makini, wakisawazisha matumaini na wasiwasi. Kuzimwa kwa akaunti za Polepole baada ya kutekwa nyara kumeonyesha kuwa kulinda sauti ya mtu mtandaoni kunaweza kuwa muhimu zaidi. Mtazamaji, nikitamatisha habari hizi na kuomba unijuze maoni yako kuhusiana na habari hizi za kufungwa kwa akaunti za mitandao ya Polepole. Vilevile ubonyeze alama like, kisha ubonyeze neno subscribe na alama kengele, itakuwa umenisaidia kwa sana. Alafu bonyeza box hicho kwenye skrini yako kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya.